Jambo mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV, siku ingine njema tu ambayo tuko ndani ya Otumai kwa ajili ya kipindi chetu upendacho kuhusu Mambo Hubadilika. Na hivi sasa unajua tutakuletea mambo ambayo itakubadilisha wewe mwenyewe ili ufikie mafanikio yako. Unajua maisha yote tunayoishi ni kwa sababu ya mabadiliko kila wakati. Hata ukiangalia mtazamo wa Mungu amekuwa akifanya mambo yake na wakati na wakati akibadilisha. Kwa hivyo nimekuletea kipindi ama nakuletea kuhusu kujua ufanye nini. Ufanye nini ili uwe mtu mwenye furaha. Jambo la furaha ni jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Nashukuru mwenzangu Francis ameongelea sana kuhusu faida zake za furaha na ikanijenga pia. Najua wewe ambao umeendelea kututazama, na kama hujatazama hiyo kipindi ambayo kimekuwa nyuma, kimepita, rudi pale na utazame na utaona vipindi vingi mingi ambayo tumezungumza kwa sababu ya mabadiliko. Na sasa nimekuletea tu nafasi, nataka kuzungumzia kuhusu ufanye nini ili uwe mwenye furaha. Jambo la furaha ni jambo kubwa sana. Hata Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, nasema furahini. Yaani neno kufurahi katika Bwana, yaani furaha vile mwenzangu alizungumzia inaleta afya njema, hauta create magonjwa. Furaha inakupa amani, furaha inakupa afya. Alizungumzia faida nyingi sana. Lakini sasa ufanye nini? Nimekuandalia mambo manne ya kufanya ili uwe mwenye furaha, ndio upate hizo faida ambazo mwenzangu amezungumzia sana. Sasa ufanye nini ili uwe mwenye furaha? Watu wengi hukosea sana, wanatafuta furaha mahali pengine, lakini jambo la kwanza mimi nimekuandalia kwamba furaha, jambo la kwanza, furaha jipe mwenyewe. Furaha jipe wewe mwenyewe. Ndio mtu mmoja akasema, msomi mmoja akasema, raha jipe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe jiundie furaha. Watu wengi watafuta furaha kwa watu, yaani watu ndio wanaamua wafurahi saa ngapi na wakasirike saa ngapi. Lakini ukiwa wewe ni mtu wa kujipa furaha ndani yako, yaani kujipa furaha inamaanisha nini? Wewe mwenyewe ujipe amani, wewe mwenyewe ujipende, wewe mwenyewe ujiheshimu, wewe mwenyewe ujihisi ya kwamba wewe umeumbwa na Mungu na ujihisi ya kwamba wewe ni mtu ulio sawa. Hata watu wengine wakisema wewe ni mtu mjinga, wewe unasema mimi si mtu mjinga. Watu wengine wakudharau, watu, unajua watu hukosesha furaha. Watu wanaweza kukosesha furaha. Kwa mfano kama unapenda watu wakuwa wanakuchekesha, wanakufurahisha, unajua watakufurahisha kwa mambo mazuri siku moja, mbili, tatu, lakini baadaye wataanza kugeuza hiyo maneno, itakuwa ya uchungu kwako, itakuadhiri na hautapata zile faida ambazo tumezungumzia hapa awali na mwenzangu Francis. Kwa hivyo mimi ninakuelezea kwamba furaha, kuwa mtu wa kufurahia wewe mwenyewe, utapata hizo faida zote ambazo mwenzangu alieleza. Utakuwa na afya njema, utakuwa mtu wa kupendeza, utakuwa mtu wa kupata kibali na mambo mengine mengi ambayo alizungumzia. Lakini utoe wapi hiyo furaha? Utoe, ndio watu wamekukosea, watu wamekutusi, watu wamekudharau, watu wamekulilisha, ama umepokea habari mbaya kukuhuzunisha, umepokea habari mbaya, watu wamekuongelea vibaya, lakini upate wapi kukeuza ikuwe furaha? Ni wakati utakuwa wewe mwenyewe umejitafutia. Na utajitafutia kwa njia gani? Kwa kujiheshimu tu, kwa kujiheshimu na kwa kujipenda, na utapata furaha kila wakati. Utakuwa na furaha, utakuwa mtu wa kutabasamu, utakuwa mtu ambao unajitenga na hasira, sababu hasira ina madhara zake. Jambo la pili ambalo nimekuletea wewe mpenzi mtazamaji wa OTUMAI TV ndani ya kipindi cha Mambo Badilika, tafuta furaha kwa Mungu. Mungu pekee ndio anaweza kuwa na furaha, na Mungu pekee ndio hako 100%. Ndio wewe unapenda wazazi wako wakupe furaha, ndugu zako, marafiki, mazingira yako, nataka ikufurahishe kila wakati, haitakufurahisha. Kila wakati ukifungua TV kama nchi yetu ya Kenya, utaona habari zinazokuja ni za huzuni. Unapata ni habari ambazo hazileti furaha. Na kweli leo ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya, watu wengi wamekonda, watu wengi wamecreate magonjwa, high blood pressure, magonjwa ya masukari, kwa sababu mambo wanayosikia haiwapi furaha. Lakini watu ambao wanamtegemea Mungu, watu ambao wanategemea kutafuta furaha yao kwa Mungu, ni watu wanakuwa na furaha kila wakati. Sasa wewe ambao unatutazama katika kipindi hiki, jaribu sana kuomba Mungu akupe furaha. Na utatafutaje furaha kwa Mungu? Wakati utakuwa unatembea sawasawa na Mungu. Yaani vitu vyote ambavyo Mungu amekatasha kufanya, unawachana nazo. Unajua kuna watu wanapenda wapate furaha yao kwa ulevi. Nasikia mtu anasema mimi ndio nitabasamu ama ndio nifurahie, lazima nikunywe pombe, lazima nivute bangi, lazima nikule vitu fulani, wanakula vitu vibaya vibaya. So hiyo haitakupa furaha, baadaye itakupelekea kukufa na kuharibu familia yako. Lakini wale ambao wanampenda Mungu haswa, tunasema wale ambao wameokoka, wanakuwa na furaha kila wakati, sababu Biblia inasema, Paulo alisema furahini katika Bwana. Yaani Paulo alikuwa katika jela na alikuwa amefungwa. Wakati wanakuja kumtia moyo, wanamwambia pole pastor, umegonjeka au umefungwa kwa makosa ambayo hujafanya, lakini anajipa tu furaha. Alafu anawaambia furahini katika Bwana. Yaani si atufurahi sababu uko na pesa, si atufurahi sababu uko na vitu ambavyo viko katika ulimwengu hii. Hapana, ninafurahi mimi binafsi Vincent kwa sababu nina Bwana ndani ya maisha yangu. Kwa nini nafurahi? Najua leo sina, lakini Bwana atanipa. Leo sina heshima, lakini kesho Bwana atanipa heshima. Leo nimedharaulika, leo nimefiwa, leo ninalia, leo ninalala njaa, lakini nakuwa tuna furaha sababu najua kuna Bwana. Ndio hiyo tunasema tafuta furaha kwa Mungu. Tafuta furaha kwa Mungu na hautawahi kosa furaha maishani mwako mote. Hapo ndio utapata furaha ya kweli katika maisha yako. Jambo la pili, tafuta furaha. Jambo la tatu, samahani. Jambo la tatu, tafuta furaha. Tafuta vitu vya kukupa furaha. Samahani. Tafuta vitu vya wewe mwenyewe kukupa furaha. Vitu gani unajua vinapea mwanadamu furaha? Pesa. Kuwa mtu wa kushughulika kujitafutia pesa zako. Usitamani sana watu wakuwa na kupea pesa. Unakuwa mtu ombaomba, sababu mtu akikupea ndio unafurahia. Asipokukupea unakasirika, unakuwa na huzuni, unaanza kujifikiria kwa nini alininyima, kwa nini alinionyesha madharau. Hapana. Ukitafuta vitu vya kukupa furaha, tafuta pesa. Wewe kijana, wewe mama, wewe mwenye unanitazama, pana tegemea watu. Amka, omba Mungu akupe nafasi ya kutafuta pesa. Hiyo ndio kutafuta vitu vya pesa. Unapopata hizo vitu, unapopata pesa, hapana enda kunywa pombe ati ikupe furaha. Tafuta kama ni nguo nzuri ambayo itakufurahisha, tafuta chakula kizuri ambayo kitakufurahisha, tafuta kujienjoy na watoto wako ama ndugu zako. Itakupa amani, itakupa furaha, utakuwa na tabasamu na watu wataanza kukupigia saluti, watu wataanza kukuheshimu, watu wataanza kukuongezea furaha nyingine, kwa sababu wewe umetafuta vitu vya kupa pesa, umetafuta vitu vya kupa furaha, ambapo kitu ya kwanza tumesema ni pesa. Alafu pesa itakupa mali, itakupa heshima, haswa kama maisha yetu ya Kenya. Usipokuwa na pesa utakuwa tu mtu wa huzuni kila wakati. Kwa hivyo tafuta pesa, kuwa na pesa mkononi mwako ama mfukoni mwako. Unakumbuka rais wetu alisema kwamba akiwa rais utakuwa na pesa mfukoni, na watu waliweza kufurahia sana kwa sababu walijua watakuwa na pesa mfukoni, lakini leo saa zingine hauna pesa, samahani sana. Tafuta pesa, tafuta vitu vya kupa furaha. Tafuta marafiki wa kupa furaha. Hapana kaa na marafiki wa kupa huzuni, wanakuambia kila wakati pole. Saa zingine umeumia kidogo, pole pole pole, wanaanza kukutia uoga, wanaanza kupea wasiwasi, wanaanza kuambia nchi yetu ni mbaya, uchumi ni mbaya. Wachana na wao. Tafuta watu wa kukupa amani. Na hao watu wanapatikana wapi? Ni hapo kwa Mungu tu, na hapa kanisani, na marafiki wazuri. Lakini ukiwa na pesa, hiyo ndio kitu cha kwanza cha kukupa furaha. Baada ya wewe kujitafutia furaha, baada ya kumtafuta Mungu, uwe na pesa, utakuwa na furaha tu kila wakati, na hutawahi kuwa na huzuni, na faida zote za furaha utakuwa nazo. Jambo la nne ambalo la mwisho, kuwa mtu wa imani. Yaani unakosa tu kidogo, unaanza kufa moyo, unaanza kukasirika, unaanza kujikunjana, unakuwa mzee, wewe ni kijana mdogo, unaona vitu vimeanza kukunjana huku, unaona umezeeka, unaona wewe ni msichana mdogo lakini umekuwa mshosho, kwa sababu hauna imani. Mtu mwenye ako na imani anajua leo sina, lakini kesho nitapata. Anajua leo nimelala njaa, lakini kesho ndapata. Na anaamuka hata huwezi jua amelala njaa. Hata ako na nguo moja lakini anafua nguo, anajua kesho nitakuwa na nguo mbili tatu. Nakumbuka kama gavana wa hapa Uasin Gishu aliitwa Koti Moja sababu alikuwa na, nafikiri alikuwa na koti moja, so akawekwa jina Koti Moja. Lakini kila wakati alikuwa na imani siku moja atakuwa na koti nyingi. Leo hii anaitwa Koti Moja, lakini si kwamba ako na koti moja, ana koti nyingi. Alikuwa na imani. Lakini kama angekufa moyo, angekuwa na huzuni. Wakati watu wanakutusi wewe ni mjinga, kuwa na imani wewe sio mjinga. Watu wanakutusi wewe ni maskini, kuwa na imani wewe sio maskini. Wakati watu wanasema huwezi, wewe kuwa na imani mimi naweza. Maisha yangu niwe nimesoma niwe sijasoma, mimi ni mtu wa imani, najua mbele ni kuzuri. Basi utakuwa umejitafutia furaha ya kweli na utakuwa mtu wa kipekee, utakuwa unabadilisha maisha yako kila wakati. Sasa kuanzia leo, huenda wewe umeshindwa, nitoe wapi furaha? Kila wakati mimi nikifungua TV ni huzuni, nikipigiwa simu ni huzuni, nikiangalia nyumbani kwetu, jamii yetu ni ya huzuni tu, nikiangalia mama yangu ni huzuni, nikiangalia kila mahali ni huzuni. Alafu huyu mshauri anasema ya kwamba Ati niwe na furaha. No, jitengenezee wewe mwenyewe. Kwa muktasari tu nimeongelea mambo manne. Jambo la kwanza, wewe mwenyewe jiamulia kwamba mimi nitakuwa tu mtu wa kufurahia. Kufurahia, angalia vitu vya kufurahia, vitu vya kupendeza wewe mwenyewe, na kujiheshimu na kujipenda, na kuoga vizuri, na kuvaa nguo kako vizuri, na kukaa katika mazingira mazuri, na kuachana na vitu vichafu, vitu vya ulevi, vitu vya pombe, vitu vya usharati, vitu vibaya vibaya, wachana navyo. Wewe jiheshimu, jitenge tu vizuri. Biblia inasema ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na wao, na mfanye kuwa chombo cha kupata heshima. So wewe ni mtu wa maana. Kwa sababu gani wewe ni mtu wa maana? Ni Mungu alikuumba kuwa mtu wa maana. Yeremia anaambiwa kwamba kabla hujazaliwa nalikujua. Alafu jambo la pili nimezungumzia tafuta kwa Mungu. Watu wanatafuta kwa watu. Oh, ndugu yangu ameninyima. Oh, dada yangu ameninyima. Anakuwa na huzuni. Tafuta kwa Mungu. Tafuta kwa Mungu. Jifunze kuomba, jifunze kusoma Biblia, jifunze kwenda kanisani, jifunze kujifunza kwa mambo ya kiroho. Unajua katika maisha ya mwanadamu imegawanishwa mara tatu. Kuna akili ama kuna roho na kuna mwili na kuna hiyo akili yenye nimezungumzia. Yaani ya kwamba mwili hii ina chakula chake, akili ina chakula chake na roho ina chakula chake. Sasa hii mambo yote inatoka kwa Mungu, na hiyo ndio itakupa furaha na amani na ushindi na mabadiliko mazuri. Alafu tumesema ya kwamba kuwa mtu wa kutafuta vitu, tafuta mali yako, hapana lalia mali ya ndugu zako, dada zako, marafiki zako. Utaanza kunungunika kila wakati, oh, baba hakunisaidia, mama hakunisaidia, oh, ndugu yangu anisaidii, oh, nani wangu ni mkubwa. Nimeona kwa vyombo vya habari kuna mbunge mmoja kule Kakamega, ndugu yake analia, anasema ndugu yangu ni mbunge na hawezi nisaidia. Ujinga tu na upumbavu. Ukitafuta furaha kwa ndugu yako hata akuwe ni rais hautapata, lakini tafuta vitu vya kukupa furaha wewe mwenyewe, tafuta mali. Alafu ya mwisho tumesema ya kwamba kuwa mtu wa imani, na imani ndio inabadilisha. Yesu akasema mkiwa na imani kadogo tu unaweza.